He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Sing the wondrous love of Jesus. Sing of his mercy. Hatukuanza vizuri. Wapi Sister Grace? Ulienda mbali leo. Sing the wondrous love of Jesus. Sing his mercy and his. Is it really is that the tune really? Wacha tuanze na chorus. Tuanze na chorus. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Sing the wondrous love of Jesus, sing his mercy and his grace. In the mansions bright and blessed, he will give us a praise. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be, that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. While we walk the pilgrim path, Christ will love us when the sun. But when traveling days are over, not a shadow, not a sound. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be, that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Let us then be true and faithful, trusting, serving every day. Just one glimpse of him in glory will that us of life repay. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory.
Tuketi tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, twainama mbele zako tena adhuhuri ya leo Baba yetu, tukikushukuru sana kwa ajili ya awamu hiyo ya kwanza Mungu wetu. Umetupa neema Mungu wetu hata kuketi miguuni pako Mungu wetu, Baba ukapata kunena nasi Mungu wetu. Baba umetupa neema iliyo kuu sana Mungu wetu, kuona kwamba kuna wakati ulialika wengine Mungu wetu waje mbele zako Mungu wetu, kawaambia wajitakase siku tatu waje mlimani ili unene nao Mungu wetu, lakini pindi sauti yako ilipotoka walitoweka Mungu wetu. Hiyo sauti iliyonena mlimani Mungu wetu, Baba ndiyo sauti inayonena nasi Mungu wetu. Ili hali leo umetupa neema Mungu wetu, tusiutoroke uso wako Mungu wetu, bali unapozidi kunena Mungu wetu kama Musa aliyezidi kukwea juu ulikokuwa wewe Mungu wetu, nasi tukazidi kukwea sana kukukaribia wewe Mungu wetu, kwa maana mwito wako ni kutuita kwako Mungu wetu. Samehe dhambi zetu na makosa yetu Mungu wetu. Tukijipima Mungu wetu katika neno lako taona tumepungukiwa Mungu wetu, kwa kuomba ukatuinua upeo wako Mungu wetu. Ukaanza nasi Mungu wetu tena katika mkutano huu wa pili Mungu wetu, ukatuongoza hatua juu ya hatua zako Mungu wetu, hata ukatulete mahali hapo ambapo umetuandalia Mungu wetu, mahali ambapo tutapata ufahamu wako Mungu wetu, mahali ambapo tutapata kuelewa kwako Mungu wetu, tukaona maandiko sawa na vile unavyoyaona Mungu wetu. Ukachukua ono lililo ndani ya ndugu yetu Mungu wetu, ambayo anakosa maneno ya kulinena Mungu wetu, ukalihamisha ndani yetu Mungu wetu. Kwa njia yako ya kipekee Mungu wetu, ukamvika yeye Mungu wetu, ukatufurikia hata nasi sana Mungu wetu, ili ufunuo huu ukapata kuwa ni ufunuo kutoka kwa moyo moja Mungu wetu hadi kwa moyo mwingine Mungu wetu. Kuwa na njia yako ya kipekee nasi tunapoanza Mungu wetu, takapofika tamati tutakushukuru Mungu wetu. Katika yote shuka mahali hapo ukajitwalia sifa na utukufu Mungu wetu, kwa maana mkutano huu ni wako Mungu wetu. Shuka ukaendesha na kuelekeza Mungu wetu sawa sawa na vile alivyo mapenzi yako Mungu wetu. Tuomba kwa hayo machache na tukiamini Mungu wetu, ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. There are notes here written from our loved ones. I want to read through them, and because they are addressed to the church. Kuna nyaraka hapa zimeandikwa na wapendwa wetu, nataka kuzisoma. God bless you brethren. Narudisha shukurani kwa kujitolea kwenu kwa maombi na mali yenu. God bless you so much. Huyu ni Sister Maina. Mungu awabariki. Nataka kumsifu Bwana kwa wimbo ni Sister David. Tutampa Sister David nafasi ya sifu Mungu kwa wimbo wake. Alafu tutakuwa tukichukua zaka na sadaka. Sister David, chukua wakati wako.
God bless you. Number 53, Kiingereza. There's a love that is fairer than a day, and by faith we can see it afar. For the farmer is over the way to prepare us a dwelling place there. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. We shall sing on the beautiful shore. The melodious songs of the praise, and our spirit shall sorrow no more. Not a sigh for the blessing of bread. In the sweet Shore, in the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. To our bountiful Father above, we will offer our tribute of praise for the glorious gift of His love and the blessing that follow our day. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore.
Let us pray for the offerings. Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, tukushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya neema yako na rehema zako Mungu wetu. Mungu wetu hata kutupa ono Mungu wetu la muji ulio wako Mungu wetu usiofanana na huu Mungu wetu. Muji Mungu wetu ambao ulimpa ono Paulo siku zake Mungu wetu. Kasema hata kama mwili huu unaangamia Mungu wetu, kuna mwingine usioharibika Mungu wetu, ulio mbinguni Mungu wetu, ambao haujatengenezwa na mikono ya mwanadamu kama huu Mungu wetu, bali umetengenezwa nawe Mungu wetu. Hiyo ndio nyumba yetu na makao yetu ya baadaye Mungu wetu. Tutamani sana kuvuliwa huu Mungu wetu, hata tukavikwa huo Mungu wetu. Na nyakati zote na ishara zote zinatuonyesha kwamba ni wakati Mungu wetu ambapo hekalu hizo Mungu wetu ama miji hiyo Mungu wetu inapotayarishwa Mungu wetu kwa ajili yetu sisi Mungu wetu. Tujalie Baba, pasije pakawa mmoja atakayepungukiwa na hilo Mungu wetu, ambalo ndilo agano lako kuu nasi Mungu wetu. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu Mungu wetu, kwa maana hayo tu ndiyo yaweza kututenga nawe Mungu wetu. Hayo tu ndiyo yaweza kutukataza Mungu wetu kumiliki miji hiyo Mungu wetu. Ona wale wanaolia na kuugua Mungu wetu, wakiweka miili yao wakfu Mungu wetu mbele zao mbele zako Mungu wetu, upate kuichoma na moto Mungu wetu kama dhabihu ya kale Mungu wetu, hata wakapokea hiyo nafsi mpya Mungu wetu ambayo itakaa katika hiyo nyumba mpya Mungu wetu. Tuongoze Baba yetu hatua juu ya hatua zako Mungu wetu, tuendeshe kama upendavyo Mungu wetu. Wewe uliyonyosha mkono wako Mungu wetu ambao hukuona haya Mungu wetu kwa ajili ya dhambi zetu Mungu wetu, ukaangikwa katikati ya mbingu ukiwa uchi Mungu wetu, ukazibeba aibu zetu Mungu wetu, ukachukua yote Mungu wetu tuliowekwa na Ibilisi Mungu wetu, Baba ukatuosha Mungu wetu. Umetutakasa Mungu wetu, na hatua yako ya mwisho ni kuja kukaa ndani yetu Mungu wetu, na kuomba Mungu wetu hizo nafsi zilizoona ubali huo Mungu wetu, Baba ziko tayari Mungu wetu, ni vyombo vilivyotakaswa na neno lako Mungu wetu, zimeketi hapa miguuni pako siku zote Mungu wetu, zikitazamia kutakaswa nawe Mungu wetu, atakawafanya makao yao Mungu wetu. Kuomba ukashuka hata mchana wa leo Mungu wetu, ukapata kuwa makao ya mmoja tu Mungu wetu, nasi kwa hiyo tutakushukuru na kuambia ni asante Mungu wetu. Tutamani sana kuona uvuvio tena wako Mungu wetu. Tutamani sana kuona watoto wakizaliwa katika ufalme wako Mungu wetu. Pindi mlango haujafungwa Mungu wetu, ukawaingiza wote walio wako Mungu wetu. Mbele zetu ni zaka na sadaka Mungu wetu, ni sehemu ya neno lako Mungu wetu. Baba, twaiweka wakfu kwako Mungu wetu. Itakapoondoka mahali hapa Mungu wetu, ikatekeleza kusudi lako Mungu wetu, hata kuieneza injili yako Mungu wetu. Katika yote shuka Mungu wetu ni yako Mungu wetu. Na zaidi ya pesa hii Mungu wetu, tumeweka nafsi zetu ndani ya chondo hiki Mungu wetu, tukikabidhi wakfu kwako Mungu wetu. Hata nasi Mungu wetu tukapata kukubalika Mungu wetu, tukapata zote kuwa na mwito ndani yako Mungu wetu, wa kutaka kuyaishi maisha yaliyo maisha yako Mungu wetu. Mahali ambapo tumelemewa Mungu wetu ukatuwezesha Mungu wetu. Mahali ambapo tumerudi nyuma ukatuinua Mungu wetu. Mahali ambapo tumeenda kombo Mungu wetu katika neno lako Mungu wetu, Baba ukaturegesha Mungu wetu. Ukawa na njia yako ya kutunenea Mungu wetu, ukatukemea ukaturudi Mungu wetu, hata tukapata kurudia mahali pako Mungu wetu, Ambapo utanena nasi kutoka kinywani mwako hadi masikioni petu Mungu wetu, ambapo tutauona mwali wa moto tena Mungu wetu. Baba, ukiwabariki wengi katika mahali hapa Mungu wetu. Tunajua wewe ungali huko Mungu wetu, ungali unahudumu Mungu wetu. Tumekuona ukisimama katika mibara hii Mungu wetu na kunena matendo ya mambo ya ajabu Mungu wetu, siri ambazo hazikujulikana tangu misingi ya ulimwengu Mungu wetu, ya vile ulivyoshuka Mungu wetu kutoka ukuu wako ukavaa mwili Mungu wetu, ili tufikie sisi tuliokuwa tumezama katika uchafu Mungu wetu, katika pipa la takataka Mungu wetu. Hukuona aibu Mungu wetu, bali ulishuka Mungu wetu. Mkono wako msafi na mtakatifu ukatuchukua sisi Mungu wetu, ukapata kutuosha tuwe vyombo vyako Mungu wetu. Umetutakasa, umetuosha Mungu wetu. Tukuomba ukashuka ukatujaza Mungu wetu. Katika yote ukajitolea sifa na utukufu Mungu wetu. Tuomba kwa hayo machache na tukiamini umeyasikia Mungu wetu, ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Acheni tusimame. Let us stand and sing song number 133 in our English hymn books. When we come to the last stanza, the pastor will be coming. 133. Once my soul was astray from the heavenly way, and was led and as one as could be. But my Savior above gave me peace, joy, and love. When he laid down his heart for me, for me. When he laid down his hand for me, for me. When he laid down his hand for me, I was lost and undone, without God or his Son. When he laid down his hand for me, for me. I was here in despair when he came to me down, and he showed me that I could be free. Then he lifted my feet, gave me glory complete. When he laid down his hand for me, for me. When he laid down his hand for me, for me. When he laid down his hand for me, I was lost and
Let us pray.
Tuombeni.
Our Heavenly Father, again this afternoon, we come, Father, on the throne of mercy, where, Lord, we know you are seated, Father, Father, to pardon our sin. So, God, we humble on your presence, because, Father, where there are two or three gathered in your name, you say, Father, you are in their midst. We believe, Father, because that's the word that proceeds out of your mouth. And we are people called by God. You are the one who has separated us from this generation. And you called us aside that, Lord, we may hear your secret, that, Lord, you say you will utter to us. And Father, we know you have revealed yourself all the mystery of Godhead in this generation, because you say in the days of the voice of the seven angel, all the mystery of God should be finished. You have revealed it to us. As you say, when you are here on the earth, then it is not all people allowed by God to know the mystery of God, only those who are chosen. And Father, we believe every generation, you have your own people that you reveal yourself and the secret of God. And now, God, we believe, Father, we are those people in this generation. You have sent us aside. That's why we hear this thing we are hearing. Help us, Father, to listen and to take this good thing, Father, you have given to us. We go to the store and take it and eat and listen, because this is the only thing can perfect us. And we pray and believing in the name of the Lord Jesus Christ. Let us open the Bible
Wacheni tufungue Biblia zetu
in the book of Psalms 51.
katika Zaburi ya 51.
We are reading from verse 1.
Soma kuanzia kifungu cha kwanza.
Have mercy upon me, O God, according to their loving kindness, according unto the multitude of their tender mercy, blot out my transgression. Wash me thoroughly from mine iniquity, and cleanse me from my sin. For I acknowledge my transgression, and my sin is ever before me. Against thee, thee only have I sinned, and done this evil in thy sight, that thou mightest be justified when thou speakest, and be clear when thou judgest. Behold, I was shaped in iniquity, and in sin did my mother conceive me. Behold, thou desirest the truth inward part, and in hidden part thou shalt make me to know wisdom. Purge me with hyssop, and I shall be clean. Wash me, and I shall be white than a snow. Make me to hear joy and gladness, that bone which thou hast broken may rejoice. Hid their face from my sin, and brought out all mine iniquity. Create me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of their salvation, and uphold me with their free spirit. Then I will teach transgressor their way, and sinner shall be converted unto thee. You can sit down.
Unaweza kuketi. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Ustiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaiba haki yako.
Yeah. So as we see in the morning,
Kama vile tumeona asubuhi
that no man putteth a piece of the new cloth unto an old garment.
kwamba hakuna mtu anaweza kuweka sehemu ya nguo mpya juu ya nguo ya kuukuu, hakuna mtu.
No man. And you see now, as we say, that God cannot put his Holy Spirit
Na unaona, tumeona kwamba Mungu hawezi weka roho wake mtakatifu
to that old nature.
katika hiyo tabia ya kale.
And that old nature is the nature of a sin.
Na hiyo tabia ya zamani ni tabia ya dhambi.
So God cannot put his Holy Spirit, which is the new,
Kwa hivyo Mungu hawezi kuweka roho wake mtakatifu ambaye ndiye mpya
in that old nature.
katika huo utu wa zamani.
Yeah, that's why the Bible says, take off that conversation of old man who is corrupt by the deceitful lust of this world.
Utoe kwa hali ya utu wa kale, anayeharibika kwa kufuata tamaa za kudanganya za ulimwengu huu.
Udanga za ulimwengu huu. So it is that nature, that's what we are saying. It is our old nature.
Hiyo tabia ndio tulikuwa tunanena juu yake, hiyo tabia ya zamani.
That's why God said, no man can put the new cloth, a piece of new cloth to the old garment.
Ndio sababu Mungu anasema hakuna. Hiyo ndio sababu tunasema hakuna mtu anayeweza kuweka kiraka cha nguo mpya juu ya nguo kuukuu.
And that nature is the one called old garment.
Na hiyo tabia ndio inaitwa vazi kuukuu.
And God himself is the one new.
Na Mungu mwenyewe yeye ndiye mpya.
Yeah. We didn't come here with God.
Yeye ndiyo hiyo mpya. Hatukuja hapa na Mungu.
We come here as a sinner. That's what the Bible says.
Tulikuja hapa kama wenye dhambi. Hivyo ndivyo Biblia imesema.
Behold, I was shaped in iniquity, and in sin my mother conceived me.
Tazama, naliubika katika ovu, na katika hatia mama yangu alichukua mimba.
You see, you come here as a sinner.
Unaona?
You come here as a condemned.
Tulikuja hapa kama wenye dhambi.
And you know now Satan tried to make this old man as a Christian.
Na unajua shetani anajaribu kumfanya huyu mtu wa zamani Mkristiano.
And he's not a Christian.
Na yeye si Mkristiano.
That's why he washed disciples.
Hiyo ndio sababu aliwaosha wanafunzi.
He said, you are clean through the word which I have spoken unto you.
Akasema mmekuwa safi kupitia neno nililowaambia.
That's why he said in Ezekiel, I spring a clean water upon you, and you shall be clean from all your filthiness.
Ndio sababu alisema katika Ezekieli, nitawanyunyizia maji safi nanyi mtakuwa safi kutoka uchafu wenu wote.
That's why now you see here David say,
Ndio sababu hapa Daudi anasema
he's the one who now crying in verse 7, purge me with hyssop, and I shall be clean.
yeye
Wash me, and I shall be white than snow.
ndiye anasema hapa katika Zaburi ya 51 kifungu cha 7, anasema unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Yeah. Cleanse me, wash me.
Nioshe, nitakase.
But he washes us with what?
Anatuosha na nini?
With his word.
Anatuosha kwa neno lake.
That's why John 17:17,
Ndio sababu Yohana mlango wa 17 kifungu cha 17 anasema
he said, sanctify them, Father, through their word. The word is the truth.
watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
The word, it is the one that sanctify us.
Neno ndilo linalotutakasa.
It sanctify our soul,
Inatakasa nafsi zetu,
to separate us with that old nature.
kututenga na hiyo tabia ya zamani.
Yeah. That's why you see, as I say, God said in our time,
Ndio sababu naona kama nilivyosema, Mungu anasema wakati wetu.
he cannot put his spirit inside where there is a nature of Adam, Satan nature.
Ndio sababu anasema hawezi weka roho wake ndani ya nafsi iliyo na tabia ya Adamu ya dhambi ya shetani.
Yeah, we come here in the world with that nature of the devil.
Tunakuja hapa duniani tukiwa na tabia hiyo.
Yeah, he cannot put his spirit where there is a nature of the devil.
Hawezi kuweka roho wake mahali kuna tabia ya shetani.
He must wash it.
Lazima aioshe.
That's why you see in Ezekiel, God had a step, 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 a new heart, a new spirit.
Ndio unaona katika Ezekieli Mungu ana hatua, moyo mpya, roho mpya.
He take out a stone heart which is in your flesh,
Anatoa moyo wa jiwe ulio katika mwili wenu,
and then he give you an heart of flesh.
alafu anakupa moyo wa nyama.
After that, then he put his spirit inside a new spirit.
Baada ya hiyo anaweka roho ndani, roho mpya.
Baada ya hiyo anaweka roho wake ndani ya roho mpya, a new spirit that he has already given you a new spirit.
Mpya. Roho mpya ambayo tayari amekupa roho mpya.
Changing, and the new spirit is not Holy Spirit.
Na roho mpya sio Roho Mtakatifu.
That's why you see in Ephesians it say, be renewed, be renewed.
Ndio sababu naona katika Efeso inasema mfanywe upya
The mind of your spirit.
katika nia ya roho zenu.
Yeah, be renewed the mind of your spirit.
Ufanywe upya katika nia ya roho yako.
And we see inside the spirit, there is a soul.
Na tukaona ndani ya roho kuna nafsi,
And that soul is the nature of the spirit.
na hiyo nafsi ndiyo tabia ya roho.
If you can draw that circle,
Kama utachora zile miviringo,
that circle, body, spirit, and then the soul.
mwili, mviringo wa kwanza, ndani mviringo wa pili roho, halafu mviringo wa tatu nafsi.
Yeah, that soul that inside the spirit,
Hiyo nafsi iliyo ndani ya roho,
it is now the nature. It is the nature of the spirit.
hiyo ndiyo tabia ya roho,
And that soul is that one sinneth.
na hiyo nafsi ndiyo itendayo dhambi.
Yeah. That's why God is now continue changing, changing, changing.
Hiyo ndiyo sababu Mungu anaendelea kubadilisha na kubadilisha
And until he see complete is not there, that nature.
hadi mwisho aone kwamba hiyo nafsi haiko.
Yeah. Yeah. May God help us.
Mungu atusaidie.
Yeah. You see, that's what we see, we read in Ephesians.
Unaona, hicho ndicho tulisoma katika Waefeso.
Yeah. Let me quote for you something here
Wacha nikunukulie kitu hapa
in this message called The Impersonation of the Christianity.
katika huu ujumbe unaoitwa uigaji wa Ukristiano.
Uigaji wa Ukristo.
Amen.
In paragraph 33 it says now
Paragrafu ya 33 inasema,
we find so many people
sasa tunaona watu wengi
trying to impersonate Christianity.
wakijaribu kuuiga Ukristiano.
Christianity,
Ukristiano
it doesn't mean joining a church.
haimaanishi kujiunga na kanisa.
Christianity is an experience.
Ukristiano ni kituko.
Someone has said to me,
Mtu fulani ameniambia
it was a little rock. It is a little rock.
ni mwamba mdogo.
Yeah. Christianity, what I want you to emphasize this, yeah.
Nataka kukasa hili.
Christianity is an experience.
Ukristiano ni kituko,
It is not something that you can impersonate.
sio kitu unachoweza kuiga.
Like, you know, Satan is cunning.
Unajua shetani ni mjanja.
Somebody, after somebody joined church,
Mtu baada ya kujiunga na kanisa,
you can hear he say, now I am a born again Christian.
unaweza kusikia akisema yeye ni Mkristiano aliyezaliwa mara ya pili.
Eh?
He have never been born.
na kamwe hajazaliwa.
As we say all the time, even to be baptized with water, you are not a Christian.
Kama vile tunavyosema mara nyingi kwamba hata kubatizwa na maji wewe si Mkristiano.
Now you are entering now in process.
Unaingia katika
Yeah. To now to go to be.
hatua ya kukuelekeza kuwa Mkristiano.
Then you come under washing of the water, the word.
Alafu unakuja katika hali ya kutakaswa na maji neno.
Because the water that you are baptized, it cannot wash your soul.
Kwa maana maji uliyobatizwa kwake haiwezi kusafisha nafsi yako.
Your soul cannot be washed by natural water.
Nafsi yako haiwezi kuoshwa kwa maji ya kawaida.
In the Old Testament, people, they could be washed by water.
Katika Agano la Kale watu wangeoshwa kwa maji.
And that water of the Old Testament, it is not only plain water was washed the people.
Na maji hayo ya Agano la Kale sio maji ya kawaida tu yaliyowaosha watu.
Plain water.
Maji ya kawaida tu, hapana.
No, even that water was mixed with the ashes of a sacrifice.
Hata hayo maji yalichanganywa na majivu ya dhabihu.
Yeah, like here in the book of Numbers 19. Listen here.
Katika Hesabu mlango wa 19, tusikize hapo.
It is said here
Nasema hapa
in verse 3.
katika kifungu cha 3.
And ye shall give her unto Eleazar the priest, and he may bring her forth without the camp, and one shall slay her before his face.
Nanyi mtamleta kwa Eleazari kuhani, naye atakwenda naye nje ya kambi, na mtu mmoja atamchinja mbele yake.
And Eleazar the priest shall take of her blood with his finger, and sprinkle of her blood directly before the tabernacle of the congregation 7 times.
Kisha Eleazari kuhani atatoa katika damu yake kwa kidole chake na kuinyunyiza damu yake kuelekea upande wa mbele wa hema ya kukutania mara 7.
And one shall burn the heifer in his sight, her skin and her flesh, and her blood with a draught shall he burnt.
Kisha mtu mmoja atamchoma moto huyo ng'ombe mbele yake, ngozi yake na nyama yake na damu yake pamoja na mavi yake pia atachoma moto.
Yeah. And the priest shall take cedar wood and hyssop and scarlet, and cast it into the midst of the burning of the heifer.
Amen. Kisha kuhani atatoa mti wa mwerezi na hisopo na sufu nyekundu na kuvitupa katikati ya huo moto unaomchoma ng'ombe.
Then the priest shall wash his clothes and shall bathe his flesh in water. And afterward he shall come into the camp, and the priest shall be unclean until the evening.
Kisha ndipo kuhani atazifua nguo zake na kuoga mwili wake kwa majini. Kisha baadaye ataingia kambini, naye kuhani atakuwa najisi hata jioni.
And a man that is clean shall gather up the ashes of the heifer and lay them up without the camp in a clean place, and it shall be kept for the congregation of Israel for a water of separation. It is a purification for sin.
Kisha mtu mmoja aliye safi atayazoa majivu ya huyo ng'ombe na kuyaweka yawe akiba katika mahali safi nje ya kambi, nayo yatatunzwa kwa ajili ya mkutano wa wana wa Israeli kuwa ndiyo maji ya farakano, Ni sadaka ya dhambi.
Yeah. You see, that water is already mixed with the ashes of this heifer.
Unaona maji hayo? Maji hayo yanachanganywa na majivu ya huyu ng'ombe.
And that it will be that it will kept for the congregation of the children of Israel for a water of separation.
Na hiyo na hiyo itatunzwa ama itahifadhiwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Ni maji ya farakano.
Yeah. To say it is the water to separate this man who is a sinner.
Ni maji ya kumtenganisha huyu mtu aliye mwenye dhambi.
It has already sprinkled to that man the body.
Ananyunyiziwa mtu huyu, mwili wa mtu huyo unanyunyiziwa.
He's already separated through this water.
Anatenganishwa kupitia maji haya.
And this water, it is not natural water.
Na haya maji si maji ya kawaida.
It is water already mixed with something has died.
Ni maji yaliyochanganywa na majivu ya mnyama aliyekufa.
This red half here is, it has already died for a sinner.
Huyu ng'ombe mwekundu amemfia mwenye dhambi.
And it was kept for all generations.
Na iliwekwa hiyo kwa kila kizazi.
Anyone who come to the tabernacle must be washed by that water.
Yeyote aliyekuja hekaluni lazima angeoshwa kwa maji hayo.
And Jesus, his word,
Na Yesu neno lake,
He's the one now, his word is all that, he's there all the time.
yeye yako hapo kila wakati.
That water of Jesus, the word,
Hayo maji ya Yesu, yani neno,
is the one now to separate you with the sin of your heart.
hiyo ndiyo itakayokutenga wewe, ndiyo itakayokutenga wewe na dhambi ya moyo wako.
It is the water to separate us from the things of the world.
Ni maji ya kututenga sisi kutokana na mambo ya ulimwengu.
Yeah. That's why you see, now we find so many people trying to impersonate Christianity.
Ndio sababu unaona, ndio sababu tunaona watu wengi wakijaribu kuiga Ukristiano.
Christianity doesn't mean joining church.
Ukristiano haumaanishi kujiunga na kanisa.
Christianity is an experience.
Ukristiano ni kituko.
Yeah. You have already met with God. It's an experience. It is your personal experience.
Ni kituko chako binafsi cha kukutana na Mungu.
Yeah. That's why the Bible says you must be born again.
Ndio sababu Biblia inasema ni lazima uzaliwe mara ya pili.
Yeah, you must be born again.
Ni lazima uzaliwe mara ya pili.
You must be born again by water and spirit.
Lazima uzaliwe tena kwa maji na Roho.
And when it say water, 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 to us it means deeper than what we think about to take you to the pool.
Na inaposema maji, ninaponena maji kwetu sisi inamaanisha mambo ya kilindi kuliko kukupeleka kwa kidimbwi.
Because we have seen water have never changed people.
Kwa maana tunaona maji hayabadilishi watu.
There are many, many baptized.
Kuna wengi wamebatizwa,
Even 70 they are baptized.
hata wale 70 walibatizwa,
But that didn't change them.
lakini hiyo haikuwabadilisha.
Even Jesus didn't say to the disciple, because of the water that you are baptized in the pool, it has already cleansed you.
Hata Yesu hakuwaambia watu kwa ajili ya yale maji mliobatizwa nayo katika kidimbwi imewatakasa.
He said, you are clean through the word that I have spoken unto you.
Alisema mmekuwa wasafi kwa lile neno nililowaambia.
It is a word.
Ni neno.
That's why you see, you must be serious. You must be serious to listen to the word and to believe it.
Ni lazima uwe na bidii. Ni lazima uwe na kicho cha kusikiza neno na kuliamini.
And the word of God, if you don't believe it,
Na neno la Mungu kama hutaliamini
it doesn't have any effect
haitakuwa haitakuwa na faida yoyote katika moyo wako.
in your heart. You remain all the way you was from the beginning.
Utasalia vile tu ulivyokuwa tangu mwanzo.
But if you believe it, it have side effect in your soul.
Lakini ukiliamini lina matokeo katika moyo wako.
It will cleanse you. It will change.
Itakuosha,
It can change you complete and take out of all the habit of the world.
itakubadilisha kabisa na itoe tabia zote za ulimwengu.
Unless you believe it and you obey it.
Usipoliamini na kulitii.
Is that right? Listen here then, let me see for you another thing here.
Amen. Wacha nikusomee kitu kingine hapa.
Another message.
Ujumbe mwingine,
You must be born again.
ni lazima uzaliwe mara ya pili.
A man must be born again.
Mtu ni lazima azaliwe mara ya pili.
Now, message for 1961.
Ujumbe uliohubiriwa mwaka 1961.
You must be born again. You must be born again.
Lazima uzaliwe mara ya pili.
Listen here. In paragraph 61.
Sikiza hapa katika paragraph ya 61.
He said here in 60, Jesus, when he was here on earth, he said, talking to Nicodemus here,
Yesu wakati alipokuwa hapa duniani alisema, akinena na Nikodemo akasema,
he said, as Moses lifted up the serpent in the wilderness,
kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka kule jangwani,
so must the Son of Man be lifted up.
vivyo hivyo lazima mwana wa Adamu ainuliwe.
So must, why?
Kwa nini ni lazima?
In the same manner,
Katika hali hiyo hiyo,
for the same thing, the same purpose, to do the same work.
kwa sababu ya kitu hicho hicho, kusudi hilo hilo, ili afanye kazi zile zile.
Many times.
Mara nyingi
To do the same work.
ili kufanya kazi zile zile.
That's the same purpose.
Hilo ndilo kusudi lile lile.
What that serpent was lifted up there for the same purpose, this is the same purpose for this Son of Man to be lifted up.
Sababu iliyomfanya nyoka wa shaba ainuliwe kule jangwani ndiyo sababu inayomfanya huyu mwana wa Adamu ainuliwe.
When they see the serpent representing Jesus,
Walipomuona nyoka akimwakilisha Yesu,
the serpent represents Jesus in this match.
nyoka anamwakilisha Yesu katika hali hii.
Did you notice the serpent was dead?
Je, uliona kwamba huyu nyoka amekufa?
That one. There was no life in it.
Yule hakuwa na uhai.
Jesus died.
Yesu alikufa.
You see?
Unaona?
Like Cain, when he slew Abel,
Ni kama Kaini alipomuua Habili.
Abel died on the altar with his sacrifice.
Habili alikufia madhabahuni pamoja na dhabihu yake.
After Abel offered his sacrifice
Baada ya Habili kutoa dhabihu yake
and killed his sacrifice for his sin, then he died.
na akaiua dhabihu yake kwa ajili ya dhambi yake,
Or he died on the same altar with his sacrifice
akafa. Alikufia wakati juu ya madhabahu yale yale pamoja na dhabihu yake
in order to be born again.
ili azaliwe tena. Thank you Lord.
You have to die on the altar with your sacrifice.
Ni lazima ukufie madhabahuni pamoja na dhabihu yako.
And your sacrifice is Jesus. You must die with your sacrifice.
Na dhabihu yako ni Yesu. Ni lazima ufe pamoja na dhabihu yako.
Just as dead as he was.
Ufe kama vile alivyokuwa amekufa, na utazaliwa tena.
And you are born again. The serpent had no life in it.
Yule nyoka hakuwa na uhai ndani yake.
And you say,
Na wewe unasema
why was it brass and it was brass?
ni kwa nini akawa wa shaba?
Brass represents judgment,
Shaba inawakilisha hukumu, hukumu ya Mungu.
divine judgment. Did you notice in the Bible, in the Old Testament, the altar was made out of brass,
Je, uliona katika Biblia, katika Agano la Kale, yale madhabahu yalifanywa kutoka kwa shaba,
where the sacrifice was burnt?
mahali ambapo dhabihu ilichomwa.
Brass speak of judgment.
Shaba yanena juu ya hukumu.
Like Elijah in his day,
Kama Elia katika siku zake
he went to look at the sky to see if any rain was coming.
aliangalia juu kuona kama kuna mvua iliyokuwa inakuja.
After he prayed, and he said the sky looked like brass.
Baada ya kuomba, na akasema kwamba mbingu zilionekana shaba.
What was it?
Ilikuwa ni nini?
Divine judgment upon an unbelieving people,
Ilikuwa ni hukumu ya Mungu. Ilikuwa ni hukumu ya Mungu juu ya watu wasioamini, taifa lisiloamini,
unbelieving nation who had forsaken God.
ambao walikuwa wamemwacha Mungu.
It was a divine judgment, lastly,
Ilikuwa ni hukumu ya Mungu ya shaba,
and the serpent itself, it is form represents sin
na nyoka mwenyewe katika umbo lake anawakilisha dhambi iliyo tayari iliyohukumiwa.
already judged. For the serpent was judged in the Garden of Eden,
Kwa kuwa nyoka alihukumiwa bustani ya Edeni,
and he was the serpent judged.
na alikuwa nyoka aliyehukumiwa.
Aliyehukumiwa. You must die with your sacrifice.
Lazima ufe pamoja na dhabihu yako.
Ukufe pamoja na dhabihu, ukufe pamoja na dhabihu yako. Eh? In another paragraph,
Katika paragrafu nyingine,
yes, to be born again, you must go through a process of death.
ndiyo kuzaliwa mara ya pili ni lazima upitie katika hatua ya kufa kwa maumbile.
Nature. You must go through the process of death.
Ni lazima upitie katika hatua ya kufa.
Everything does.
Kila kitu hufa.
You take a grain of corn.
Wewe chukua chembe ya ngano,
If that corn ever accept to live again,
kama hiyo chembe itatarajia kuishi tena, ni lazima kwanza ife.
it got to die first. If a grain of wheat ever accept to live again,
Kama chembe ya ngano itatarajia kuishi tena,
it is totally impossible for that corn, that wheat, that flower, that tree, that grass, that vegetable, everything that accept to live again must die first.
haiwezekani kabisa. Kwa hiyo chembe, kwa hiyo ngano, kwa huo mti, hiyo nyasi, mboga, chochote kinachotazamia kuishi tena ni lazima kwanza kife.
Even we must die our nature.
Hata nasi ni lazima tufe katika tabia zetu.
You got to die.
Lazima ufe.
Die how?
Ufe vipi?
To yourself.
Ujifie mwenyewe,
Die to everything so that you can be born again.
ufie kila kitu ili upate kuzaliwa mara ya pili.
You have got to do that. If you don't die, you never live again.
Ni lazima ufanye, na kama hutakufa hautawahi kuishi tena.
You never.
Hautawahi, hautaishi tena.
You see what I mean now?
Unaona kile ninachomaanisha sasa?
You are dead.
Umekufa
You are dead. Your soul are placed upon his divine judgment, that is brass.
na nafsi zenu zimewekwa juu ya hukumu yake ya kiungu, hiyo ni shaba.
When our soul is placed upon that altar of divine judgment,
Wakati nafsi zetu zinapowekwa juu ya hiyo madhabahu ya hukumu ya Mungu,
what was the penalty? Death. And when you lay yourself upon that altar
dhabihu ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni mauti. Na unapoweka nafsi yako juu ya hiyo madhabahu
of God, which pronounced death upon the sinner,
ya Mungu inayotangaza mauti juu ya mwenye dhambi,
how can you raise from there alive? Where can you raise from there alive in sin?
unawezaje kuinuka kutoka hapo ukiwa hai katika dhambi?
If God accepted the sacrifice,
Kama Mungu ataikubali hiyo dhabihu,
it is clear now.
ni wazi sasa unakufa.
You die. You actually are consumed.
Kwa hakika unachomwa, umeangamia, umeangamizwa,
Umeangamizwa kabisa. And you are prepared, and there is no more left to you but just this form.
umetakazwa na hakuna chochote kimewachwa, kimebaki kwako ila tu umbo hili,
Kimeba this house.
hii nyumba.
Nothing remains.
Hakuna kingine kinabaki.
But if you are still remaining,
Lakini kama bado unabaki,
you have never gone somewhere.
haujaenda popote.
This form, only this form that you are standing in, like the brass serpent, like Christ was when they took him dead at the cord of the cross.
Ila tu umbo hili ambalo unasimama ndani yake, kama yule nyoka wa shaba, kama Kristo alipomchukua kutoka msalabani akiwa amekufa na baridi.
You are dead.
Umekufa.
Because why? You are on God's altar of judgment.
Kwa nini? Kwa sababu uko juu ya madhabahu ya Mungu ya hukumu.
What is judgment?
Hukumu yake ni nini?
When he judge has passed his sentence,
Wakati,
umepitia katika mwenendo wake, of penalty of death.
amen, kwa adhabu ya mauti,
And when you are placed your soul upon this altar of judgment,
na unapoweka nafsi yako juu ya hii madhabahu ya hukumu,
it is death to you.
hiyo ni kifo kwako.
Now you get it.
Sasa unashika jambo hilo, unaelewa.
No, Christianity is experience.
Ukristiano ni kituko.
Yeah. Listen here.
Sikiza hapa.
What are you done then after that?
Basi umefanya nini baada ya hii?
After you have been died,
Baada ya kufa,
then what are you to do?
basi utafanya nini?
Baada ya wewe kufa,
Baada ya wewe kufa utafanya nini?
then you are conceived anew.
Basi unazaliwa upya.
Yeah. Nazaliwa upya. You are conceived anew.
Unachukuliwa mimba upya.
You was first conceived in iniquity.
Kwanza ulichukuliwa mimba katika uovu.
Now you are conceived in something new.
Sasa unachukuliwa mimba katika kitu kipya.
What is it?
Hiyo ni nini?
The living word.
Ni neno lililo hai.
Amen.
Amen.
Oh, that change it now.
Hiyo inabadilisha sasa.
Doesn't it?
Hiyo inakubadilisha sasa. Si inakubadilisha.
Now we are now through the struggle after seeing what you got to do.
Sasa tunapitia katika kung'ang'ana baada ya kuona yale unayokupasa kufanya.
Now what happened?
Ni nini kinafanyika?
You are conceived anew
Unachukuliwa mimba upya
in the living word.
katika neno lililo hai.
What is it?
Hiyo ni nini?
The word become alive in you.
Neno linafanyika, neno linakuwa hai ndani yako.
You begin to see things different.
Unaanza kuona mambo kwa njia tofauti.
Where once you couldn't see that,
Mahali ambapo hungeweza kuona hivyo,
now you do see it.
lakini sasa unaona
There is something different now.
kuna kitu tofauti sasa.
Make all the scripture come together.
Inafanya maandiko yote kuja pamoja,
Make everything devout just light.
yanafanya mambo yote kushikamana vizuri.
Now, something being to happen.
Sasa kuna kitu kimeanza kufanyika.
Now you die your own thinking.
Sasa unakufa katika kuwaza kwako.
Now you are conceived because you are washed by the water of the word.
Sasa umechukuliwa mimba kwa sababu umeoshwa na maji ya neno.
Is that right?
Kweli?
Sio ni kweli?
Amen.
Yeah. What do you do with a baby as soon as it is born?
Unamfanyiaje mtoto mara anapozaliwa?
Wash him.
Unamuosha.
Is that right?
Kweli?
As soon as a man has died to himself,
Mara tu mtu anapojifia mwenyewe
is born of God.
anazaliwa na Mungu.
He is washed by the water of the word.
Anaoshwa na maji ya neno.
If it say Jesus' name, you say Jesus' name.
Kama imesema katika jina la Yesu, unasema katika jina la Yesu.
You reply Jesus' name.
Unajibu jina la Yesu.
You must be born again.
Lazima uzaliwe mara ya pili.
You say the same thing.
Unasema vivyo hivyo.
Every what God say, you washed by that water of the word.
Kila kitu neno la Mungu inasema uoshe kwa maji ya neno.
So in order you to be born again
Ili upate kuzaliwa mara ya pili
and got a new parent, in to be born again, you must get a new parent.
na uwe na mzazi mpya. Amen. Na ili uzaliwe mara ya pili ni lazima upate mzazi mpya.
And then you got a new nature.
Halafu utakuwa na tabia mpya.
You get a new parent, then you get a new nature.
Unapata mzazi mpya, hapo unapata tabia mpya.
The old nature is died,
Ile tabia ya kale imekufa
and you got a new nature.
na una tabia mpya.
You once was going one way,
Wakati mmoja ulienda njia moja,
now you are going another way.
lakini sasa unaenda njia nyingine.
You once was going this way, down, now you are going this way up.
Wakati mmoja ulienda hivi ukishuka chini, sasa unapanda unaenda hivi juu.
Your affection are set on things above.
Shauku yako imewekwa katika mambo yaliyo juu.
A new affection. Shauku, you don't love the things of the world no more.
Shauku mpya. Hupendi mambo ya ulimwengu tena.
Your affection is of God.
Shauku yako ni ya Mungu.
You don't care what man say, how lie at you and say you are an old model
Hujali yale mtu anasema, wanavyokucheka na kusema wewe ni wa mtindo wa kale
or whatever it is look like that.
ama chochote kile,
You don't care because you are born above.
hujali kwa sababu umezaliwa kutoka juu.
And your affection are set on the things above. Now,
Na shauku yako imewekwa katika mambo yaliyo juu.
God don't ashamed of you, and you are not ashamed of him.
Mungu hakuonei aibu, nawe humuonei aibu.
That is right.
Hiyo ni kweli.
So you are.
Hivyo ndivyo ulivyo.
You see, you are new now.
Unaona? Wewe ni mpya sasa.
Hmm? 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 Amen.
Amen.
Hmm? You don't wonder what people they say about it.
Hujali yale watu wanayonena juu yako.
No. Either you are looking old model is okay.
Kama unaonekana mtindo wa kale ni sawa.
You are not going now down.
Sasa hushuki chini.
You are not going to hell. Once you are going down, to say down, you are going to hell.
Kusema unashuka chini ni kusema unaenda kuzimu.
After you are born again, now you are going up.
Baada ya kuzaliwa tena sasa unapaa juu.
You have got another parent.
Una mzazi mwingine.
Hmm? Hmm? You see? May God help us.
Unaona? Mungu atusaidie.
Now, what kind of a nature have you got then?
Basi sasa una tabia ya aina gani?
Una aina gani baada ya kuzaliwa?
Aina gani? Amen.
What a kind of a nature have you got then?
Una tabia ya namna gani baada ya kuzaliwa?
Brother, his nature.
Ndugu, una tabia yake.
If I had my father nature,
Kama nina tabia ya baba yangu,
then I would do the things of my father.
basi nitatenda mambo ya baba yangu.
But now that I am born again,
Lakini sasa kwamba nimezaliwa mara ya pili,
it depends on who my father was.
inategemea baba yangu ni nani.
If you are just born in the church, you got church father.
Kama umezaliwa tu kanisani, una kanisa baba,
So the church is your father.
basi kanisa ni baba yako.
Huh? And you can call him father.
Na unaweza kuliita kanisa baba
Yeah, unaliita baba yako. Hmm? If you want to, kama unataka, call him anything you want to,
kama unataka. Muite chochote unachotaka,
because he's your father.
kwa kuwa yeye ni baba yako.
But if your father is God,
Lakini kama baba yako ni Mungu
and you are born in the family of God,
na umezaliwa katika jamii ya Mungu,
you seek those things that pertain to God.
unatafuta mambo yanayohusiana na Mungu.
That is right.
Hiyo ni kweli.
Then you are a God child.
Basi wewe mtoto wa Mungu,
Your nature is God nature.
tabia yako ni tabia ya Mungu.
Then when some who you hear them, some say,
Unasikia wengine wakisema
oh, our church believe that
kanisa letu linaamini hivi,
The day of miracle is past?
Kwamba siku za miujiza zimepita?
How could you believe the day of miracle is past when the very nature of God is in you?
Unawezaje kusema kwamba, unawezaje kuamini kwamba siku za miujiza zimepita wakati tabia ya Mungu imo ndani yako?
Ama unawezaje kuamini? And that nature is the nature of miracle.
Na hiyo tabia ndiyo tabia ya miujiza.
Huh? You believe what God said, the nature itself, it cannot deny.
Unaamini yale Mungu amesema kwa sababu tabia hiyo yenyewe haiwezi kukana.
When God come in you, he take away all the desire of the world out of you.
Mungu anapokuja ndani yako anatoa shauku yote ya ulimwengu kutoka ndani yako.
You don't care what the people saying.
Hujali kile watu wanasema, kuishi ama kutoishi, hujali.
To live or not to live. Don't care. You are in God economy.
Uko katika ustaarabu wa Mungu.
Yeah. You see?
Unaona?
His nature, miracle. His habit, miracle. His whole being is miracle.
Tabia yake ni miujiza, vile alivyo ni miujiza. Utu wake wote ni muujiza.
Yeah. How can you be anything else but miracle?
Utakuwa kingine aje ila kuwa muujiza?
Your new birth is a miracle.
Kuzaliwa kwako kupya ni muujiza.
Your new life is a miracle.
Maisha yako mapya ni muujiza.
Even in your nature's a miracle.
Hata tabia yako ni muujiza.
How can look back and say,
Wawezaje kutazama nyuma na useme
them things are dead?
mambo haya yote yamekufa?
This is light.
Hii ni kweli.
See, you are a new creature, new creation
Wewe ni kiumbe kipya. Wewe ni uumbaji mpya.
of God.
Uumbaji mpya wa Mungu.
And a man that born of God, you cannot call him back into the rotten mess of sin anymore.
Na mtu aliyezaliwa na Mungu huwezi kumuita mrudishe katika ule uchafu uliooza wa dhambi tena.
He's dead and he's born again.
Amekufa na amezaliwa tena.
He's a new creature.
Yeye ni kiumbe kipya.
He got the nature of eagle.
Ana tabia ya tai.
He's got to get into the sky.
Lazima apae aruke angani.
Yeah, you cannot call him again to the world, the things of the world. He cannot turn back.
Na huwezi kumuita tena kwa mambo ya ulimwengu, hawezi kurudi.
He's a new creature.
Yeye ni kiumbe kipya.
Amen.
Amen.
A new creature, a new being, a new creation, nature of your Father, and you believe and love every word that he said.
Kiumbe kipya, utu mpya, uumbaji mpya, tabia ya baba yako. Na unapenda na kuamini kila neno alilolisema.
Every man word is a liar, contrary to his word.
Kila neno la mwanadamu ni uongo lililo kinyume cha neno lake.
If this God word say, the Bible is right,
Kama hili neno la Mungu linasema Biblia ni sahihi,
I don't care what the church say, the Bible still right to you,
sijali yale kanisa litasema. Biblia bado ni sahihi kwangu,
because your nature
kwa sababu tabia yako
been changed.
imebadilishwa.
Now, if you have got a church father, you believe in the church father.
Sasa kama una baba yako kama una kanisa kama baba yako, unamwamini baba yako kanisa.
That's why we see many people, they believe church order than God, because the church is the father.
Ndio sababu unaona watu wengi wanaamini taratibu za kanisa kuliko za Mungu, kwa sababu kanisa ndiye baba yake.
No, you must understand what we are talking about, or what God say.
Lazima uelewe kile tunachonena juu yake.
You must be changed your nature complete.
Ama vile Mungu anasema lazima ubadilishe nia yako kabisa.
But if you got Father God,
Lakini kama una Mungu kama baba,
you believe in God's word.
utaamini neno la Mungu.
If you got a father in the church,
Kama una baba kanisa,
you believe that because you are of his nature.
unaamini hiyo kwa sababu wewe ni wa tabia yake.
That is your father.
Huyo ndiye baba yako.
But if the father is God, then you believe God's word.
Lakini kama baba ni Mungu, basi utaamini neno la Mungu.
If
Sikiza,
you are a church, you believe his word.
kama wewe ni kanisa, utaliamini neno lake.
You believe the church word.
Utaliamini neno la kanisa.
You believe what the church say.
Utaamini yale kanisa linasema.
But if you are born again,
Lakini kama umezaliwa mara ya pili,
and then you believe what God say.
halafu utaamini ya amesema,
Kile Mungu, because God is your father.
kwa kuwa Baba Mungu ni baba yako,
Not the world or a church creed.
sio ulimwengu ama mapokeo ya kanisa.
Amen.
Amen.
Listen here, I am quoting it to only that message called What You Must Be Born Again. And if you still love the things of the world,
Na nukuu huo ujumbe ni lazima uzaliwe mara ya pili. Na kama bado unapenda mambo ya ulimwengu, umedanganywa, umedanganyika, hujazaliwa mara ya pili, umedanganyika.
you are deceived. You are not born again. You are deceived. Umeda? Your sacrifice hasn't been accepted yet.
Dhabihu yako bado haijakubaliwa.
That's why you are still loving the things of the world.
Hiyo ndio sababu bado unapenda mambo ya ulimwengu.
Because if it is accepted, the nature has already died.
Kwa kuwa kama ingekubalika, tabia hiyo lazima iwe imekufa.
Your nature hasn't been changed.
Tabia yako haijabadilishwa.
Now, do you know what it means to be born again?
Sasa unajua inamaanisha nini kuzaliwa mara ya pili?
Your nature is changed. That what does mean to be born again.
Tabia yako imebadilishwa, na hiyo ndio inamaanisha kuzaliwa mara ya pili.
You become a new creature.
Unafanyika kiumbe kipya.
You got to die first and then be born again.
Lazima kwanza ufe, halafu uzaliwe mara ya pili.
Eh? That's what does mean to be born again. You have already been changed. The nature of the world has died.
Hiyo ndivyo inavyomaanisha katika kuzaliwa mara ya pili, tabia ya ulimwengu imekufa.
Yeah. Listen here.
Sikiza hapa.
If you are born of God, you are washed in the water of the world.
Kama umezaliwa na Mungu, umeoshwa katika maji ya neno,
Separated from the things of the world and believe God.
umetengwa na mambo ya ulimwengu na kwa muamini Mungu.
You are dead. You are dead to your own thinking.
Umeyafia mawazo yako.
Dead to your own idea.
Umefia mawazo yako.
Dead to everything else but God's word.
Umefia kila kitu kingine ila tu neno la Mungu,
And it will live in you,
na linaishi ndani yako,
working back through you,
likitenda kazi kukupitia,
proving that it is God's word.
likithibitisha kwamba ni neno la Mungu.
And you say, I am dead to the, I am dead.
Na unasema
I am dead. I am dead. Nimekufa.
nimekufa,
I am dead to the world.
nimeufia ulimwengu, ndugu,
Brother Branham, I deny God's word.
na halafu nalikana neno la Mungu na umekufa.
And you are died. There is something wrong.
Kuna kasoro.
There is something wrong. I don't want to keep you so much.
Kuna kasoro. Sitaki kukuweka sana.
Let me read this scripture.
Nisome andiko hili.
Now, anything, let me tell you, anything outside true born again Holy Spirit of God,
Wacha niwaambie, chochote kingine nje ya kuzaliwa tena na Roho wa kweli wa Mungu,
it is impersonation of Christianity.
hiyo ni uigaji wa Ukristiano.
And we have a lot of them in the world.
Na tuko na hao wengi ulimwenguni.
If many people,
Tuko na aina watu wengi
they deny the word. Even message believers.
wanaokana neno, hata waamini wa ujumbe.
To join the message is not to be a Christian.
Kujiunga na ujumbe sio kuwa Mkristiano.
No.
Hapana.
Even you understand this thing when you are born again, it is already spoken by God.
Hata utaelewa mambo haya utakapozaliwa mara ya pili. Tayari yamenenwa na Mungu.
Huh? Huh? To be born again, it is not outside demonstration.
Kuzaliwa mara ya pili sio onyesho la nje,
No, it is inside.
ni ndani.
And inside life, it is live outside.
Na uhai wa ndani ndio unaojionyesha nje.
If there is nothing inside, then you will act like the world.
Kama hakuna chochote ndani,
You love the things of the world.
utatenda kama ulimwengu, utapenda mambo ya ulimwengu na huwezi kujitenga.
And you cannot separate yourself. Christianity is not something to impersonate or to try.
Ukristiano sio kitu cha kuiga ama cha kujaribu.
And you are not Christian because you join the church or you say, I believe message. No, you can be a world person and you say you are a message believer. And you have seen many.
Ukristiano sio kujiunga na kanisa ama kusema unaamini ujumbe. Unaweza kuwa mtu wa ulimwengu na bado unakiri kuwa Mkristiano, na tumeona wengi wa aina hiyo
Na tumeona in the message.
katika ujumbe.
Eh? They are world people.
Ni watu wa ulimwengu.
100%.
Ni watu wa ulimwengu 100%.
They don't have God in themselves.
Hawana Mungu ndani yao.
They have never even understood what the message means itself.
Hata hawajawahi kuelewa ujumbe unamaanisha nini.
Even Jesus have many and they are called Jesus.
Na Yesu alikuwa na wengi
Na hata walikuwa wanaitwa waye.
walikuwa wanaitwa wa Yesu.
Where did they go after?
Walienda wapi baadaye?
They go back.
Walirudi nyuma.
Eh? Are you listening? Even you have never followed Jesus, you have never followed Jesus like Judas Iscariot.
Unasikiza? Hata hujamfuata Yesu kama Yudasi Iskarioti.
He was staying with Jesus day and night.
Alikuwa anakaa na Yesu usiku na mchana.
You need oneness.
Hebu soma ujumbe unaoitwa umoja.
It is they have never be one with Jesus.
Na
Hawakuwa
hakuwahi kuwa mmoja na Yesu.
even the disciple.
Hata wafuasi
They are forward of Jesus, but they are not one with Jesus.
walikuwa wanalifuata neno la Yesu, lakini hawakuwa mmoja
Hata walikuwa wanamfuata Yesu na lakini hawakuwa moja na yeah.
na Yesu.
They could enjoy the miracles.
Wangefurahia miujiza,
They could eat fish in the wilderness, which Jesus have already done it.
wangekula samaki kule jangwani ambazo Yesu alikuwa amezidisha,
Even five loaves, they eat and they see miracles, but they are not one.
hata mikate mitano, wakala wakaona muujiza, lakini hawakuwa mmoja.
Hmm? Hmm? It is better you understand what the word is saying.
Ni vizuri uelewe kile neno linalosema.
Hmm? Hmm? And they deny.
Na walikataa.
And they deny God's word. Na wakakarikana neno la.
Wanalikataa neno la Mungu.
Yeah. In the book of, that's why this message called impersonation of Christianity
Huu ujumbe unaoitwa uigaji wa Ukristiano
is those people have never been born again.
ni wale watu ambao hawajawahi kuzaliwa mara ya pili.
And they are pretending that they are Christian.
Na
They are impersonating Christianity.
wanajifanya kuwa Wakristiano, wanaiga Ukristiano.
That's why you see Christianity is not to join the church.
Hiyo ndio sababu naona Ukristiano sio kujiunga na kanisa.
That's why the Spirit say Christianity is a new, it is an experience.
Hiyo ndio sababu anasema Ukristiano ni kituko.
So that is to say everybody who have never have that experience,
Ni kusema yeyote yule ambaye hajawahi pata hicho kituko
by being born again by genuine Holy Spirit of God,
kwa kuzaliwa tena kwa roho halisi wa Mungu,
all those outside of that are a impersonation of Christianity.
wengine wote walio
I don't care who are they.
nje ya hiyo wanaiga Ukristiano. Sijali ni kina nani, popote pale walipo
Wherever they are, they are impersonation of.
ni waigaji wa Ukristiano.
That is to say, anybody have never come contact with the new birth.
Ni kumaanisha yeyote yule ambaye hajakutana na kuzaliwa kupya,
Ama yeyote hajawahi kabiliana,
amen, na kuzaliwa kupya
is a impersonation of Christianity.
ni muigaji wa Ukristiano.
Hmm? New Christianity is not, it is not new heart.
Ukristiano si moyo mpya,
It is not new spirit.
sio roho mpya,
Eh? It is not a new heart.
si moyo mpya.
No.
Hapana.
Christianity is experience of a person with God.
Ukristiano ni kituko cha mtu binafsi na Mungu.
Outside that is all of them is impersonation of Christianity.
Impersonation Christianity. Nje ya hiyo wengine wote ni waigaji wa Ukristiano.
That's why there is another message called
Ndio sababu kuna ujumbe mwingine unaoitwa,
you come to see.
utakuja kuona, naweza enda kujifunza
You can go and study. Why it is hard, why is that so many Christian find itself hard to live the Christianity life?
Ni kwa nini inakuwa vigumu sana kwa Wakristiano wengine kuishi maisha wengi kuishi maisha ya Ukristiano?
Kwa Wakristiano wengine wengi wanajaribu, inakuwa ni vigumu sana hao watu kuishi maisha ya
Ukristiano
so hard
ni vigumu sana
because they are not,
kwa sababu hawajakuwa Wakristiano, wanajaribu na ni ngumu
they are trying and it is hard. Na ni gumu kuishi maisha.
ya Ukristiano.
But the moment you have God,
Lakini mara tu unapokuwa na Mungu,
Christian life is automatically.
maisha ya Ukristiano yanajiendesha yenyewe.
And if there is a simple life
Na kama kuna maisha rahisi katika ulimwengu huu ni maisha ya Mkristiano,
in this world, is a Christian. Because you are not the one living.
kwa kuwa sio wewe unaishi,
It is God living in you.
ni Mungu anayeishi ndani yako.
Eh? You are anchored inside the veil.
Umetia nanga ndani ya pazia.
Let the wind blow.
Wacha upepo uvume, wacha mvua inyeshe, wewe ugali hapo,
Let rain rain. You are still there. You don't care what is happening.
hujali ni nini kinafanyika.
Eh? Even you are not trying, you don't try, you don't struggle to follow down.
Hata ung'ang'ani usianguke, huwezi kuanguka,
You cannot. You can't. But those who are not Christian, they are trying that they don't want to fall, and you will fall down.
huwezi. Na wale wasio Wakristiano wanang'ang'ana wasianguke, lakini utaanguka,
You will fall.
utaanguka.
Be Christian, you will never fall.
Wewe ukiwa Mkristiano hautaanguka, unaishi juu.
Kuwa Mkristo hautaanguka. You are living above. Let me show you another scripture in closing.
Wacha nikuonyesha katika andiko lingine,
Eh? Do you see how many we have in the world called impersonation of Christianity?
impersonators. Unaona ni wangapi tulio nao katika ulimwengu wanaoitwa waigaji wa Ukristiano?
Eh? Even they are called in another scripture false.
Wanaitwa katika andiko lingine wa uongo,
False, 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 false spirit.
roho wa uongo.
Christian. Hmm? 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 Even another scripture said they have already fallen from faith.
Andiko lingine linasema wameanguka kutoka kwa imani, kwa imani
Kwa they are not there.
wamekataliwa.
Eh? Let me show you another scripture.
Wacha nikuonyeshe andiko lingine
Even another scripture say in the book of First Timothy,
katika kitabu waraka wa kwanza wa Timotheo,
impersonation of Christianity.
waigaji wa Ukristiano, inasema
It say they have form of godliness,
wana mfano wa utaua,
but they have already denied power.
lakini wamekana nguvu,
Those already they have form of godliness, they are impersonation of Christianity.
impersonated. Hao walio na mfano wa utaua wanaiga Ukristiano.
Na mfano wa they are what? They are what? They are impersonation of Christ, but they have already denied the power.
Wao ni waigaji wa Ukristiano, lakini wameikana nguvu.
Eh? And that power, it is the baptism of the Holy Spirit. They have already denied.
Na hiyo nguvu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao wamekataa.
That's why you see the Spirit has said they have already afraid a new birth.
Hiyo ndio sababu unaona Roho amesema wamekataa ama wanaogopa kuzaliwa upya.
Wanaogopa. Huh? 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 In the book of Colossians.
Katika Wakolosai, waraka kwa Wakolosai,
Hmm? Hmm? This thing is deep, brethren.
mambo haya ni ya kilindi wa ndugu.
It is better we deny everything that we know and what we are thinking.
Ni heri tukane yote tunayojua na yale tunayowaza.
Hmm? You see, even, you know, the Bible is sacred.
Unajua Biblia ni siri.
After David cried and say, wash me,
Baada ya Daudi kulia akasema nitakase,
purge my sin.
niondolee dhambi zangu.
Nioshe na haisipo yako, nitakuwa msafi kama theluji.
Amen. Amen.
After that, he say, after that, then, and then I can teach.
Alafu baada ya hiyo anasema nitawafundisha wakosaji njia yako.
Yeah. Nitawafundisha wakosaji wa njia yako.
Amen.
Alafu nikiwafundisha Okolewa. They will be converted.
Amen. Watageuzwa.
Watageuzwa.
Amen.
After God has already cleansed him,
Baada ya Mungu kumuosha, anaweza kufundisha wengine
thus he can teach others. Those have has already gone astray out of your way, and then they will be converted.
walioenda kinyume cha njia yako, nao wataongoka, watabadilishwa.
Colossians.
Wakolosai.
You know, people, they come and try to join the message, but they are not Christian. They join.
Kwa hiyo watu wanajaribu kuja kujiunga na ujumbe, lakini si wa Kristiano.
They will never go any farther. They will never go far.
Hawawezi enda mbali.
In the book of Colossians, or Colossae, First Colossians chapter 3, let us read, and there will come again to continue from there.
Katika waraka kwa Wakolosai. Wakolosai mlango wa 3. Wakolosai mlango wa 3 tusome, alafu tutakuja kuendelea kutoka hapo.
We start verse 1.
Naanza na kifungu cha kwanza.
If ye then be risen with Christ, comma,
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, hiyo ni kusema
that to say, the old nature has died.
ile tabia ya zamani imekufa,
That's why you have risen with Christ.
na hiyo ndiyo sababu umefufuka pamoja na Kristo.
After you die, you have risen with Christ.
Baada ya kufa umefufuka pamoja na Kristo.
Seek those things which are above.
Yatafuteni yaliyo juu.
You have risen again.
Umefufuka tena,
You have been born anew.
umezaliwa upya.
You are not after the things of the world.
Huyatafuti mambo ya ulimwengu.
You have risen above. You are seeking things above.
Umeinuliwa juu, unatafuta mambo yaliyo juu.
Seeking those things which are above, where Christ is seated in the right hand of God.
Amen.
Tafuteni.
Yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Set your affection on things above,
Yafikirini yaliyo juu,
not the things of the earth.
sio yaliyo katika nchi.
For you are dead,
Kwa maana mlikufa
and your life is hid with Christ, Christ in God.
na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
When Christ, who is our life, Kristo aliye uhai,
Amen. Kristo aliye uhai wetu
shall appear, then you shall also appear with him in glory.
atakapofunuliwa, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
You see now, after you are dead, the nature, this nature of the world,
Unaona sasa, baada ya tabia hii ya kale ya ulimwengu kufa,
this nature of this world, this nature of the devil, it has already died.
tabia hii ya ulimwengu huu, hii tabia ya Ibilisi, baada ya
After you have died and then you have raised with the Christ,
kufa na umefufuliwa pamoja na Kristo,
and we see anything expecting to live again must die.
na tuliona chochote kinachotarajia kuishi tena lazima kwanza kife.
And after it die, it live, it resurrect with another life.
Na baada ya kufa kinafufuka katika maisha mapya.
Yeah. Huh? Then that's the only way even we, if we are suspecting to live again, we must die this nature, then to live with a newness of life.
Halafu hiyo ndiyo njia pekee hata nasi kana tunatarajia kuishi tena, lazima tufe katika tabia hii ili tufufuke katika upya wa maisha.
And then when we raise, we are not the one raising.
Na tutakapofufuka, sio sisi tutakaofufuka baada ya kufa, na tunakufa pamoja na Kristo,
After we die and we die with Christ, then we are not the one raising.
basi sio sisi tutakayefufuka.
It is the newness of life of Christ risen in us.
Ni upya wa uhai wa Kristo unaofufuka ndani yetu.
Ama upya wa?
Upya wa maisha ya Kristo unaofufuka ndani yetu.
It is Christ risen in us. It is not we are living.
Ni Kristo anayefufuka ndani yetu, sio sisi tunayeishi.
It is only this form remain.
Ni hili umbo tu linalobaki.
That's why the Bible says that you know not that your body is a temple of the Holy Ghost that you are given by God.
Ndio sababu Biblia inasema, je, hamkujua kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu mliopewa na Mungu?
Hamjui ya kwamba, so who is living in this temple?
Basi ni nani huyo anayeishi katika maskani hii?
It is God.
Ni Mungu.
So it is not, it is only this shell.
Ni hii tu ngozi.
God is the one living.
Mungu ndiye anayeishi.
Yeah. What can prove that it's not God in you? It is the desire.
Kile kinachothibitisha kama si Mungu aliye ndani yako ni shauku yako.
It is the desire that is in you.
Ni shauku iliyo ndani yako.
Huh? That desire to drive you where? Driving you where?
Hiyo shauku inakuendesha wapi?
Huh? Because if you have risen with Christ, then
Kwa maana kama umefufuka pamoja na Kristo,
your affection is not the things of the earth, it is the things of above.
basi hutayafikiri mambo yaliyo duniani, bali mambo yaliyo juu.
You are not you.
Sio wewe tena, ni Kristo ndani yako, akiishi ndani yako.
It is Christ in you, living in you. You are not you anymore.
Sio wewe tena, bali ni Kristo ndani yako.
It is Christ in you. In another paragraph in that message, you must be born again.
Katika paragrafu nyingine katika ujumbe huo ni lazima uzaliwe mara ya pili.
Paragraph 114 is, but if you are born again,
Lakini kama umezaliwa mara ya pili,
you are alive with Christ.
wewe uko hai pamoja na Kristo,
And your affection is on things above, and not things of the world.
na shauku yako iko katika mambo yaliyo juu na sio mambo ya ulimwengu.
But if you are born again of the Spirit of God,
Lakini kama umezaliwa tena kwa Roho wa Mungu,
you become part of God,
unafanyika sehemu ya Mungu,
and you are eternal with Him.
na wewe ni wa milele pamoja naye.
Then death cannot touch you.
Basi mauti hayawezi kukuguza.
When you are born again, you are eternal.
Unapozaliwa mara ya pili, wewe ni wa milele.
You have changed from a creature of time
Umebadilika kutoka kiumbe cha muda
to a creature of eternity.
hadi kuwa kiumbe cha umilele.
You have changed from death unto life.
Umebadilishwa kutoka mautini na kuwa uzimani.
I am talking about eternal.
Na nena kuhusu ya milele.
From eternal death to eternal life.
Kutoka mauti ya milele hadi uzima wa milele.
If you are of the world, you die here with it.
Kama wewe ni wa ulimwengu, unakufa hapa pamoja na ulimwengu.
If you love, the Bible said in John, if you love the world or the things of the world,
Biblia inasema katika Yohana, kama unaupenda ulimwengu na mambo yaliyo ulimwengu,
is because the love of God is not in you.
ni kwa sababu upendo wa Mungu haumo ndani yako.
You cannot love the world,
Huwezi kuupenda ulimwengu
huh? And Jesus.
na Yesu.
Huh? Jesus said, you cannot love God and mammon is the world.
Yesu alisema huwezi kuupenda
Huwezi kumpenda Mungu na ulimwengu.
Mungu na ulimwengu. Amen.
You cannot love the world and God at the same time.
Huwezi kuupenda ulimwengu na umpende Mungu wakati mmoja.
Hmm? Are you sleeping?
No.
You cannot shake the world and then you shake God.
Huwezi msalimia huwezi kushikana na ulimwengu na kisha ushikane na Mungu.
Yeah, you cannot shake the world
Huwezi kusalimiana na ulimwengu halafu usalimiane na Mungu.
and then you shake God. If you shake the world and you shake God,
Ukisalimiana na ulimwengu na usalimiane na Mungu,
you are hypocrite.
wewe ni mnafiki.
It is either you move your hand from the world,
Ni uondoe mkono wako kwa ulimwengu
then you shake God.
halafu usalimiane na Mungu.
Huh? One time God told his servant,
Wakati mmoja Mungu alimwambia mtumishi wake,
you are walking with too many people.
wewe unatembea na watu wengi,
It is either you remove your hand from them,
ni uondoe mkono wako kutoka kwao
then we walk with you.
ili tutembee na wewe.
But you cannot walk with them, then you walk with me. You must remove your hand from them.
Huwezi kutembea nao na
Then you shake me.
huwezi kutembea pamoja nao na utembee pamoja nami. Ni lazima uondoe mkono wako kwao ili utembee na mimi.
In another word, you know the word of God is very hurtful.
Yaani unajua neno la Mungu linaumiza.
It is very painful and hurtful.
Ni chungu sana na linajeruhi.
Another place it say,
Mahali pengine ninasema
I cannot go and then I embrace another woman.
siwezi kwenda nikumbatie mwanamke mwingine
Eh? And then I come, I embrace my
halafu nije Nimkumbatie mke wangu, mimi ni mnafiki kwake.
I am hypocrite to her or her. Ama yeye.
Ama kwa yule ama yeye.
Then you come, then you embrace God, and already you have embraced world.
Ukuje umkumbatie Mungu na tayari umekumbatia ulimwengu.
You hypocrite. You are hypocrite to somebody,
Wewe ni mnafiki kwa mmoja,
to God.
kwa Mungu.
That's why he say
Ndio sababu
here,
anasema hapa,
you cannot love the world and Jesus.
huwezi kuupenda ulimwengu
And Jesus said,
na upende Yesu. Na Yesu alisema
you cannot love God and the world.
hauwezi kumpenda Mungu na upende ulimwengu.
You cannot love the world and God at the same time.
Huwezi kuupenda ulimwengu na Mungu wakati mmoja.
He that say he love me
Yeye asemaye ananipenda
and keep not my saying, that is the Bible.
na hayaweki maneno yangu, hiyo ni Biblia.
He is a liar.
Huyo ni muongo
And the truth not even in him.
na ukweli hauko ndani yake.
They are. There you are. Hapo ndipo uli.
Hapo ndipo ulipo.
Oh, Branham Tabernacle.
Maskani ya Branham,
And you all good people.
nenyi watu wote wazuri,
Na nyinyi watu, let take inventory this new year.
wacha tujichunguze huu mwaka mpya.
Let start.
Wacha tuanze.
Let us do something.
Wacha tufanye jambo,
Get the things of the world out of us.
tuondoe mambo ya ulimwengu kutoka kwetu.
If it is still in there,
Lakini kama yangali,
let get rid of it.
wacha tuyaondoe.
Yes, sir.
Ndio Bwana.
All right, people of today.
Vizuri watu wa leo,
You see?
unaona?
And you see, thing is not going right. It's the people have already forsaken God.
Ukiona mambo hayaendi vizuri, ni watu wamemwacha Mungu.
And God has already left it.
Na Mungu amewaacha watu.
You know, God is not like me or you.
Mungu si kama wewe ama mimi.
You can be hypocrite to your wife or you can be hypocrite.
Unaweza kuwa mnafiki kwa mke wako ama uwe mnafiki,
But no, you cannot be hypocrite to God.
lakini huwezi kuwa mnafiki kwa Mungu.
When you try to come to God and you have already kissed the world,
Unapojaribu kumjia Mungu na tayari umeubusu ulimwengu,
he will turn to you.
atakuondokea.
Or you do like Uhuru and Ruto. Uhuru wanted to Ruto wanted to create Uhuru somewhere, and then Uhuru do his hand like this. You are not seeing. Even God, if the hypocrite and hypocrite, they can do that, what about God?
Kama wanafiki wawili wanaweza fanya hivyo, na je Mungu?
Eh? Eh? That's why Jesus was saying to Pharisees,
Hiyo ndio sababu Yesu alikuwa anaambia Wafarisayo, enyi watu
you people, you honor me with your mouth, but your heart is far from me.
mnaniheshimu kwa vinywa vyenu, lakini mioyo yenu iko mbali nami.
That's how people they are.
Hivyo ndivyo watu halivyo.
They can speak things of God, but their heart, it is far with God.
Wanaweza kunena mambo ya Mungu, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu.
They are worldly people.
Ni watu wa ulimwengu.
And then how do you suspect then to see God manifest himself in our midst and we have already turned back to the world?
Na unatarajiaje Mungu ajidhihirishe miongoni mwetu na tumerudi kwa ulimwengu?
Because it is not we can manifest God.
Kwa maana sio sisi tutakayemdhihirisha Mungu,
It is God himself manifest himself to us that we are with him.
ni Mungu mwenyewe anayejidhihirisha.
Because we have done already we have already obeyed his commandment.
Ni Mungu mwenyewe anayejidhihirisha kwetu kwamba tu pamoja naye, kwa maana tumetii amri zake.
Like people,
Kama watu
In the time of streaming, sleeping,
Wakati wa kupeperusha matangazo kwa mtandao wanalala
and they say we are in the fellowship, and we have never get anything.
na wasema walikuwa katika ushirika na hawakupata chochote.
And other people, they have already get excuses.
Na watu wengine wamepata visababu.
I didn't. I was streaming at home.
Nilikuwa nasikiliza kwa mtandao nyumbani.
Are you sick?
Je, wewe ni mgonjwa?
Or you are a cripple?
Ama wewe ni kiwete?
You are in the bed, that's why you are streaming.
Wewe ni mlemavu? Uko kitandani
Why don't you go where the word is preached?
kwa nini usiende mahali neno linahubiriwa?
Hmm? It is a way of people to
Ni njia ya watu.
ya kupiga chenga, to escape.
Ni njia ya watu ya kupiga chenga mambo.
Other even they are not streaming. How can you stream and the cup of tea is there?
Unawezaje sikiza kwa mtandao na una kikombe cha chai hapo
And this at the portion.
na ugali?
You are eating and you are streaming. Which is, what a fellowship.
Unakula na unasikiza mahubiri.
Like where?
Huo ni ushirika gani? Ni kama upi?
Eh? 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 It is okay. It is a choice.
Ni kuchagua kwako.
It is good. It is a provided way.
Ni vizuri na ni njia iliyoandaliwa na tunaipenda,
And we love it. And it was good in the time of COVID.
na ilikuwa nzuri wakati wa COVID.
Hmm? Okay. Outside the new birth,
Nje ya kuzaliwa upya,
experience of you and God, Pentecost,
kituko chako wewe na Mungu, yani Pentecost,
is the impersonation of Christianity.
ingine yote ni uigaji wa Ukristiano.
Or joining church is the impersonation of Christianity.
Ama kujiunga na kanisa ni uigaji wa Ukristiano.
Somebody was asking Brother Branham.
Fulani alikuwa anamuuliza ndugu Branham,
One time I hear you are speaking about Nazarene,
wakati mmoja nilisikia ukinena juu ya
Munazari, Nazarene, it's another religion.
unadhiri, Wanazarini.
Another time I hear you are speaking about Baptists.
Wakati mwingine nikasikia ukinena juu ya Wabaptisti.
And then I wonder, then you are Nazarene or you are Baptist?
Nikashangaa, nashangaa wewe Mnazarini ama wewe Mbaptisti.
Again, then I come to your meeting, I see
Tena nikaja kwa mkutano wako nikaona
all the people that surrounded you are Pentecost.
watu wote wanaokuzunguka ni Wapentekoste.
Then you are what?
Sasa wewe ni nini? Ni gani?
You are a Nazarene or you are Pentecost, you are a Baptist or you are Pentecost.
Wewe ni Mnazarini ama ni Mbaptisti ama ni Wapentekoste?
Because all the Pentecostals, they are surrounding you.
Kwa maana Wapentekoste wote wanakuzunguka.
He said, that is easy to answer.
Akasema, hilo ni rahisi sana kujibu.
Huh? I am not Pentecost.
Mimi si Pentecost.
Because Pentecost is an experience.
Kwa maana Pentecost ni kituko.
Pentecost is not organization. It's an experience of you and God.
Pentecost sio muungano. Ni kituko chako wewe na Mungu.
Huh? Hmm? May God help us.
Mungu atusaidie.
Hmm? We must seek God with all our heart.
Lazima tumtafute Mungu kwa mioyo yetu yote.
And we must check ourselves.
Na lazima tujichunguze.
Or we are impersonation of Christianity, or we are a Christian.
Kama sisi tu wa Kristiano ama tu waigaji wa Ukristiano.
And if you don't have the true baptism of the Holy Spirit, you are impersonator
Na kama huna ubatizo wa kweli wa Roho Mtakatifu, wewe ni muigaji
of Christianity.
wa Ukristiano.
Christ have never risen in you.
Kristo hajafufuka ndani yako.
Because here in the book of Romans chapter 6,
Kwa maana hapa katika Warumi mlango wa 6,
let me read something there.
wacha nisome kitu kidogo hapo.
Let me start verse 3. Know ye not that that so many of us are baptized into Christ, are baptized into his death?
Tuanze na kifungu cha 3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
That doesn't mean water.
Hiyo haimaanishi ubatizo wa maji.
Because in Colossians say we have risen with him.
Kwa maana katika Wakolosai inasema tumefufuka pamoja naye.
Okay, 4.
4.
Therefore, we are buried with him by the baptism into death, that like as a Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Yeah. How can we walk in a newness of life and we don't have new life in us?
Tuwezaje kuenenda katika upya wa maisha na hatuna upya wa uzima na hatuna uzima ndani yetu?
Yeah, newness of life, newness, new creature in us. How can you walk in a newness life?
Tunawezaje kutembea katika kiumbe kipya ndani yetu na
After the corn of wheat died and rotten in the ground, when it germinates, it germinates with a new life.
baada ya chembe ya ngano kufa na kuoza udongoni, inapoota ama inapochomoza inamea kwa uhai mpya,
Even it look different.
hata inaonekana ni tofauti, ni kijani kibichi,
Green. It is another life living in another world.
ni uhai mwingine unayoishi katika dunia ingine.
The first one has already died and rotten.
Ule wa kwanza umekufa na kuoza.
That corn is how it living in a newness life.
Hiyo chembe inaishi katika upya wa maisha.
For if we have been planted together in the likeness of his death, yeah? Likeness of his death, we shall be also in likeness of his resurrection.
Amen. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Yeah. Verse 6. Knowing this, that our old man,
Old man.
which we are told by in the book of Ephesians, we must put off our old conversation of the old man.
Tunaoambiwa katika kitabu cha Waefeso, man, lazima tuvue utu wetu wa kale.
And here he say now, knowing this, that our old man is crucified with him. Our old nature has crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin.
Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Old man has died, that nature.
Mtu wa kale umekufa.
Huh? Amen.
Amen.
You see, it is something died, nature, this nature.
Hii tabia inakufa.
Complete.
Inakufa kabisa.
Yeah. That look after the things of the world.
Tabia inayotafuta mambo ya ulimwengu.
Yeah. Let us pray.
Tuombeni.
Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ilivyo ni Bwana Yesu naja, naja, hivi nilivyo si ukujiosha roho yangu ni safi.
Hivi nilivyo,
Ina nguvu wewe umu Bwana Yesu naja nawe hivi utanitwa nisisubu tukukawa na wewe hutanikata Bwana Yesu naja naja hivi nilivyo mapenzi yamenipa njia wazi halina mali sizazi Bwana Yesu naja.
Our most heavenly Father, that is our prayer.
Amen.
Just as I am.
Amen.
Father God, you have power.
Amen.
And your word is power.
Amen.
Because that's why you say your word is a transforming power.
Amen.
It can transform something that is nothing to make something.
Amen. Amen.
When you created the world without form, again you speak your word to that world that is without form, and that world transform the world of darkness
Amen. Amen.
Amen.
to become the world that have a light.
Amen.
And your word separate even water from the dry place.
Amen. Amen.
And then that word again transform from darkness to light.
Amen.
Even today that word had power.
Amen.
Because it comes from the mouth of God.
Amen.
We are born in this world without form.
Amen.
We are creature of time.
Amen.
That word again, you have spoken it to us.
Amen.
It has called us from darkness to light.
Amen.
It has come again, that word, to call us from death unto life.
Amen.
Help us, Father, to accept it.
Amen.
If God, you can speak something that is not there, and then it come to exist, how much more you can speak that word to something that is not something, and it make us something.
Amen. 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 Amen.
When we are in darkness, and when we are in the shadow of death,
Amen.
Amen.
you come and speak and you call us from death, and you say, he that heareth my word
Amen.
Amen.
and believe have eternal life, has passed from death unto life.
Amen. Amen.
God, help us, Father, to let your word to work on us.
Amen. Amen.
It can transform us from this life to another life which is better than this, which is eternal, and which is God himself.
Amen. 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 Amen.
We confess our sin and our trespass.
Amen.
Amen.
As we hear your word say, outside genuine born again Christian with a true baptism of the Holy Ghost, it is impersonation of Christianity.
Lord, Amen. Amen. Amen.
And we see this world full of impersonation of Christianity.
Amen.
Amen.
People, they are trying to say they are Christian, and they are not Christian
Lord,
Amen.
because they are impersonation of Christianity.
Amen.
Because your word has already said, if man don't have the Spirit of Christ, it's none of his.
Amen. Amen. Amen.
God Almighty, we don't want that impersonation.
Amen.
Amen.
When there is a true, we want to die as a corn of wheat or a corn of
Or a corn of maize.
Amen.
And then we die and we raise with you With the newness of our life.
Amen. Amen.
That's why we have right to deny this life, which is a perishable life. It is a seasonal life. When there is another good than this, how can we deny this of season when there is a true and eternity, which is you, God? We open our heart and come and live in us, Father. We don't want to live life that we try. We don't want to try.
Amen.
We want you, God, to live in us.
Amen.
Because you, God, you are not trying, you are living.
Amen.
And you want to give us that life that is not to try.
Amen.
It is the life that live forever.
Amen.
God, and there is nothing, there is no other way.
Amen.
It is only to accept Jesus Christ.
Amen.
And we die with him and then we raise with him.
Amen.
After almost 2,000 years, he have risen and he is living forevermore.
Amen.
On the day of Pentecost, the disciple, they didn't live impersonation of Christianity anymore.
Amen.
It is Christ in them.
Amen.
It is Christ living in them.
Amen.
That's why they live the victory life, because it is Christ in them.
Amen.
And that the only ground of fellowship to go back to the Pentecost, which is experience of God.
Amen. Amen.
Amen.
God help us, Father.
Amen.
We pray and believing, as you say, you cannot take a new cloth and then you put it to the old garment.
Amen. Amen.
You say you cannot do that.
Amen.
So it is we to die, our own thinking,
Amen.
Amen.
we are old man, we are old garment, and you cannot place your own new piece of new cloth to this old thing.
Amen. Amen. Amen.
Father, you don't want to do that. You say no man can do that.
Amen.
And God, we believe you are that man.
Amen.
And because you are that man cannot do that, it is we to surrender what we are. We surrender this life, miserable life.
Amen.
We are born in sin and iniquity.
Amen.
We want to die this nature.
Amen.
God have mercy upon us.
Amen.
We'll take this truth and hide in our heart.
Amen.
We deny this life that is a deceiving life.
Amen. Amen.
We want that life of Christ in us.
Amen.
We pray to everyone, every one of us who are here this, let them surrender.
Amen. Amen.
They say, now I am tired with this. I want that one come.
Amen.
Father, that is our prayer.
Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
Nitwae hivi
Nilivyo ume.